Michezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kukamilisha usajili wa golikipa AYOUB LAKRED, ambapo golikipa huyu anatokea katika nchi ya Morocco. Ni golikipa ambaye ana uwezo mkubwa sana na amecheza vilabu vikubwa vya pale nchini Morocco. AYOUB LAKRED kwa sasa tunavyoongea yupo nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Licha ya Simba kuwa na magolikipa wanne kama walivyowatambulisha katika Simba Day, ambapo tulishuhudia Simba walimtambulisha golikipa Aishi Manula, walimtambulisha Hussein Abeli kutokea KMC, Simba walimtambulisha Ali Salim golikipa watatu sambamba na golikipa Feruzi Teru. Basi kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa golikipa AYOUB LAKRED kutokea katika nchi za Morocco. Sababu ya Simba kukamilisha usajili wa golikipa huyu ni kutokana na klabu ya soka ya Simba kwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League, na Aishi Manula ni golikipa ambaye kwa upande mwingine amepata majeraha ya kufanyiwa operation katika nyama za paja, na golikipa huyu anatarajiwa kurejea uwanjani mwezi Novemba. Na ikumbukwe mashindano ya African Super League yanatarajiwa kutimua vumbi mwezi Oktoba mpaka mwezi Novemba. Kwa hiyo Simba Sports Club wanataka kwenda katika mashindano haya wakiwa na golikipa mzuri ambaye ni huyu AYOUB LAKRED akisaidiana na wachezaji wengine kama golikipa Ali Salim, Hussein Abeli sambamba na Feruzi mpaka pale anapofahamika kwa jina la Aishi Manula atakapopona na kurejea dimbani. Simba wamekamilisha usajili wa golikipa huyu. Ngoja tukwambie CV yake, ni golikipa wa aina gani? Je, rekodi zake zikoje? Je, golikipa huyu AYOUB LAKRED ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba? Basi fahamu AYOUB LAKRED ni miongoni mwa magolikipa ambao wamecheza soka la kulipwa pekee katika nchi ya Morocco. Golikipa huyu kwa sasa ana umri wa miaka 27 ambapo alizaliwa tarehe 1 Januari 1996 katika nchi ya Morocco. Golikipa huyu anapenda kutumia mguu wa kulia na ni golikipa ambaye alianza kucheza soka lake la kulipwa tarehe 1 Julai 2014 akitumikia RS Berkane ya pale nchini Morocco, miongoni mwa klabu ambayo wachezaji kama Chama, Tuisila Kisinda wamepita pale katika nchi ya Morocco. Lakini mara baada ya hapo tarehe 1 Julai 2019 akajiunga na AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, na kwa sasa tunavyoongea AS FAR Rabat ndiyo mabingwa wa ligi kuu ya nchini Morocco, ambapo tunashuhudia AS FAR Rabat wamebeba ubingwa kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa sasa klabu hiyo anafundisha kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi ambaye amewahi kupita ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo AYOUB LAKRED ndiye anayetarajiwa kuwa golikipa mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, akienda kuchukua nafasi ya golikipa Aishi Manula mpaka pale golikipa Aishi Manula atakapopona. Kwa hiyo tunaona golikipa huyu mwenyewe ameweza kulithibitisha hili na kusema kwamba kwa sasa anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba, miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, akiamini kwamba akiwa na Wekundu wa Msimbazi basi itamfanya yeye kuweza kutambulika zaidi international, yani kimataifa, kutokana na michezo ambayo Simba Sports Club watakwenda kushiriki, hususan ukiangalia klabu ya soka ya Simba inakwenda kushiriki African Super League, Simba Sports Club wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo golikipa huyu anaamini kwamba akiwa na Wekundu wa Msimbazi basi itakuwa ni platform kwa yeye kuweza kutambulika zaidi pale atakapopewa nafasi, basi atakwenda kuonyesha uwezo wake. E bwana, nenda eneo la comment kwa comment taarifa za Simba Sports Club kuweza kumsajili golikipa huyu AYOUB LAKRED. Kwa upande wako umezipokea vipi? Je, nini ambacho unakiona? Kwa sababu tayari Simba walikuwa na magolikipa wanne. Je, kulikuwa na ulazima wa Simba kumleta golikipa huyu Ahmed Lakaderi, ambapo taarifa zinadai kwamba atakwenda kuchukua nafasi ya Peter Banda Zewanda Kidi?